Siku moja baada ya mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Dr. Charles Mahera kuvionya vyama vya wagombea wanaotumia lugha za matusi, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu ameitaka tume hiyo kutenda haki kwa vyama vyote. Kutoka Tunduma mkoani Songwe, Mabere Makubi anaripoti.
Akihutubia mikutano ya kampeni katika maeneo ya Mbalizi, Mbeya vijijini, Mlowo, Vwawa na Tunduma mkoani Songwe, Mheshimiwa Tundu Lissu amesema.
Ametoa vitisho sana. Amesema kwamba vile vyama vinavyotoa kauli za kuvunja amani, tume inaweza ikavipa adhabu hata ya kuvifungia kufanya kampeni. Tume imeondoa wagombea wa Chadema peke yake wa udiwani wagombea 1025. Tume imeondoa wagombea wa Chadema peke yake wa ubunge 55. Sasa tunahangaika na marufaa. Tume haijaondoa mgombea hata mmoja wa CCM, hata mmoja, hata wadawa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi itende haki, iruhusu wagombea wetu wote walioenguliwa na watendaji wa tume, iwaruhusu warudi wapigiwe kura, wakataliwe na wananchi. Mnanipata?
Akizungumzia lango la biashara la mpaka wa Tunduma, mgombea urais huyo kupitia Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu ameeleza namna atakavyofanya maboresho ya huduma ya usafirishaji na kusema.
Biashara yote kati ya nchi yetu na DRC na Zambia na Zimbabwe inapita hapa, unakosea? Sasa Chadema, mpango wa Chadema na Tunduma uko hivi: eneo hili, lango hili la kibiashara, lango hili na hii Afrika ya Kati na ya Kusini, sisi Chadema tutaifanya kuwa eneo maalum la kiuchumi na kibiashara. Maana yake nini? Maana yake nini? Wafanyabiashara, wenye viwanda, wawekezaji wa kila aina, wasafirishaji, tutawekea utaratibu, tutawekea mazingira mazuri, wawekeze, wazalishe mali Tunduma na maeneo yote ya jirani ya mpakani, watengeneze bidhaa ambazo zitalisha soko lote